Wengine hapa maji yameingia mpaka kwenye majaruba na tope zimeingia, lakini mpaka sasa hivi kuna wengine wakiuliza wanaambia kwamba subirini baadaye, kwanza tunawafikiria wakina nani wale wenye matope rasmi kabisa. Sasa tukawa tunaomba jibu mtuambie, na wale ambao wana majaruba yalipita huku na matope yameingia mpaka sasa hivi kuna maji na tope, na wenyewe mnawafikiriaje, wanalipwa au hawalipwi? Mpaka sasa hivi watu wako yani hewani hewani, hawajui waende wapi, wanakaa wanalalamika, wanalalamika. Kulalamika sio vizuri bwana, sasa hivi ndio hapa pa kulalamikia sasa, eh? Yaani ombi letu, wanawake wanahangaika sana, tunaomba hawa watu mwaweke sawa jamani mapema, eh? Sisi ni wanawake tunahangaika na familia, eh? Tope kuanzia mwezi wa nani, mwezi huu ilikuwa tarehe 7 mpaka sasa hivi anakuja kesho, anakuja huyu, baada ya wiki anakuja huyu, eh? Mtamaliza lini jamani, eh? Hawa watu wataenda wapi? Eh? Tunaomba hili swala mlipeleka haraka haraka jamani. Sasa hivi tunalima, tumeshinda hata kulima sasa hivi. Mimi nilikuwa nimefika kule Kabondo, nasema nilime. Ila nalima nakuta tope limejaa. Mpaka sasa hivi nashindwa nifanyeje, nilime wapi?
Tumeumia. Hili ni janga kubwa sana. Tope nene limefunika maeneo ya watu. Mpaka sasa hivi sisi hatuna maeneo ya kulima. Yamefunikwa na matope. Na hatuna sehemu nyingine ya kwenda kulima. Lakini mambo yanaenda pole pole, slow slow mno. Kwa nini? Na huu ni mwezi wa 12. Na kilimo chetu Wasukuma ni mwisho mwezi wa 12. Tutalima wapi? Ndugu mkuu wa wilaya, ijapo kwetu tutaenda nawe pamoja, utulinde na utuongoze na utupeleke haraka iwezekanavyo na timu yako yote ya wilaya. Tunakuomba sana ili swala ulisimamie.
Ya kikao hapa tuliondoka tukaambiwa kwamba kila mmoja anaenda kusimama kwenye eneo lake. Kwa hiyo mimi kwa akili yangu nikawa nasema hivi, Tanzania kuna siku hizi kuna utaalamu gani kwamba sijui tunaingiaje kwenye matope? Lakini tulivyotoka hapa tumeenda kweli na viongozi wetu wa halmashauri, kilichokuwa kinafanyika, mtu anasimama hapa eneo lake lipo kule, anasema tu sijui ni heka ngapi zipo kule mbali tu. Sasa kama meneja wetu ana utaalamu huo, kwa nini turudi rudi sasa hapa tena sijui waje wangapi tena? Sisi angeleta tu vile vifaa moja kwa moja. Kama mimi eneo langu lipo katikati ya tope, nikaenda nikasimama kwamba linaanzia hapa linaishia hapo hivi, na wakapima ikaonekana heka zangu ni kadhaa. Kwa hiyo kama kuna utaalamu ule ndio atatupa jibu la uhakika, na kama utaalamu huo haupo, hii kusema tu ni heka 400 hazifiki sijui 100 ngapi, jamani, labda kama kuna watu namna hiyo labda hawatalipwa kama ni kwa mtindo huo.
Lakini hakuna serikali au kitu chochote, taasisi yoyote ambayo haina utaratibu. Utaratibu wa serikali wa kulipa fidia yoyote lazima ufanyiwe tathmini. Tathmini hiyo ndio itapelekea kwenda kulipa, kutoa fedha. Fedha yoyote inayotolewa lazima ijulikane na serikali ni kiasi gani kimetolewa pale. Ndani ya wiki walikuja ofisini kwangu, tumepeana ndani ya wiki wao wamemaliza tathmini, na ndani baada ya wiki moja malipo yaanze.
Ambazo zinaonyesha kwamba ni maeneo kiasi gani ambayo yamevamiwa nini na tope. Hayo tunayoona inawezekana ni madogo sana. Hayo tope zimeenda mpaka mbali kidogo. Na kila mtu ambaye amepata madhara awe kwenye mashamba iwe kwenye nyumba, hiyo tathmini ndio inakwenda kufanya huko kwenye nini, kwenye maeneo hayo, kwa sababu hataweza kulima. Kama tukianza tukapata ushirikiano ambao ni mzuri, ndani ya siku 10, 13, 14 tutakuwa tumeshamaliza zoezi la uthamini, kwa sababu lengo letu sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni kwamba tuweze kulipa fidia kabla ya Krismasi mwaka huu. Ukipata shida, kuna watu wengine wanatafuta nafasi ya kuweza kupita katika shida hizo, lakini nimeshasema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba kufanya hivyo ni kuwaonea hawa ambao kabisa hakika ni kwamba wao ndio wamepata nini, wamepata shida, kwa sababu tunawafahamu humu ndani. Sasa watacheza nao akili zetu, watakuja ngana kudanganya kuniuzia eneo, nimeshasema yote haya.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu Isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.